Kila siku ni fursa ya kupata taarifa. Karibu kwenye Open Online Media, habari za saa 24. Mimi ni Erastus Andrew. Leo tunaangazia mambo makuu yanayogusa siasa, maendeleo na afya na mambo yanayokwamisha jamii. Serikali imeendelea kutekeleza dhamira yake ya kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja, hatua ambayo imepongezwa na wananchi wa kata za Medali, Mtanana na Kibaigwa wilayani Kongwa. Serikali imetekeleza ahadi iliyotolewa kwa wananchi baada ya changamoto kubwa za usafiri na mawasiliano. Mbali na shukrani kwa serikali, wananchi pia wameeleza kufurahishwa na uwezeshaji wa wahandisi wazawa kushiriki moja kwa moja katika ujenzi huo. Hatua hiyo inatajwa kuongeza ajira na ujuzi ndani ya nchi.
Daraja ilikuwa changamoto kwa sababu gani? Hii njia hii ya Morena hii ni njia kubwa. Sasa likaja kuharibika hili daraja. Nashukuru serikali yetu imetutengenezea daraja.
Eneo hili la kutoka Mtanana kwenda hadi Kibaigwa ni kwamba ilikuwa msimu wa mvua ukifika, barabara ilikuwa haipitiki. Magari yalikuwa yakija hapa yanapaki, kama maji yakija, maji yakizidi yanapita juu ya barabara, magari yanasimama kwa muda wa masaa 12 hadi masaa 20 magari yana.
Chaumma imepiga hatua kubwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya kutangaza rasmi uteuzi wa wagombea wa udiwani 3182 kati ya kata 3962 Tanzania bara. Taarifa hiyo imetolewa na naibu katibu mkuu wa chama hicho Benson Kigaila. Kwa mujibu wa Kigaila, wagombea walioteuliwa sasa wanaruhusiwa kuchukua fomu katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, huku akisisitiza kwamba mchakato wa kata zilizobaki bado unaendelea.
Jumla ya wagombea wa udiwani waliyeteuliwa kwa upande wa Tanzania bara, jumla ya wagombea wa udiwani walioteuliwa, kwanza jumla ya kata tulizonazo Tanzania bara ambazo zinatakiwa kuwa na wagombea mmoja mmoja ni kata 3962. Hizo ndo kata za Tanzania bara. Kuna kata ambazo michakato yao bado inaendelea, kwa sababu tukaona kwamba tusicheleweshe watu wote kwa ajili ya kata chache ambazo zinaendelea na mchakato. Kwa hizo zinazoendelea na mchakato zitaendelea, zikikamilisha zitaletwa kwenye sekretarieti kwa mujibu wa kasima ya mamlaka ya uteuzi, ilikasibu mamlaka yake kwenye sekretarieti ya chama makao makuu, kwamba hizo kata zao kwa zimechelewa zinaweza kuleta hayo majina na wakateuliwa na sekretarieti wakaenda kuchukua fomu.
Katika habari za kimataifa, ripoti ya hivi karibuni kutoka Umoja wa Mataifa imeonya kuhusu hatari kubwa ya kibinadamu katika Gaza City baada ya kuibuka kwa njaa inayohusisha zaidi ya watu nusu milioni. Kwa mujibu wa wachambuzi wa maendeleo, hali hiyo inatokana na mchanganyiko wa vita vinavyoendelea na vizuizi vya misaada ya kibinadamu, hali inayozuia raia kupata chakula na huduma muhimu. Mashirika ya kimataifa sasa yanataka hatua za kisera na kiusalama zichukuliwe haraka, zikiwemo korido salama za misaada ili kuokoa maisha ya raia wasio na hatia. Na upande wa habari za kimataifa kibiashara, habari njema kwa wafuasi wa biashara ya masoko ya fedha. China inajiandaa kuzindua sarafu yake ya kidigitali stablecoin itakayounganishwa na yuan. Lengo ni kuongeza ushawishi wa yuan kimataifa, kupunguza utegemezi wa dola ya Kimarekani. Baraza la Jimbo la China linatarajiwa kupitisha mpango huu mwishoni mwa mwezi huu. Mpango huu utabainisha malengo na matumizi ya stablecoin, majukumu ya wasimamizi na mikakati ya kupunguza hatari za kifedha. Hong Kong na Shanghai zitaanza kuwa vituo vya majaribio. Wachambuzi wanasema hatua hii inaweza kufungua mlango wa kibiashara mpya za kidigitali. Hong Kong imeanzisha mfumo maalum wa majaribio kwa kampuni chache pekee zenye leseni za kufanya biashara kidigitali kwa uwazi na usalama. Taarifa sahihi ni mwanga wa kila siku. Hapo ndipo tunafunga habari za saa 24 kwa leo. Asante kwa kuwa nasi katika usiku huu wa taarifa. Kumbuka kutembelea Open Online Media kila wakati ili kupata taarifa za haraka, sahihi na zinazoleta mwanga maishani mwako. Mimi ni Erastus Andrew nikisema usiku mwema na tuendelee kupata ukweli kila siku.